Tuzamie masuala ya ukulima sasa, ambapo wakulima wa majani chai wamewachagua wawakilishi watakaosimamia maslahi yao ya wakulima wa majani chai katika sehemu wanazopanda majani chai.
Na zaidi ya waelekezi 20 walichaguliwa jana baada ya kampeni iliyoendelea kwa zaidi ya wiki mbili. Waelekezi hao watakuwa wakiwakilisha wakulima katika mikutano ya bodi ya KTDA.
Martin Kosegy anaungana nasi hivi sasa kutoka Kericho. Martin, hujambo? Tueleze hawa ambao wamechaguliwa watakuwa wanawakilisha maslahi yapi haswa yaliyo na umuhimu kwa wakulima hao?
Naam, asante sana Mashirima na Rashid mkiwa hapo studio. Hivi sasa tuko kijijini pahala ambayo inafahamika kama Kenyagoro, eneo la Boito katika kaunti ya Bomet, ambapo kulikuwa na kampeni ya kukata na shoka katika kaunti ya Bomet na Kericho. Wakulima wa majani chai wakifanya kampeni zao wakipigia debe wafuasi wao ambao wangependa hasa kuwakilisha wakulima hawa ili tuseme kulikuwa na uchaguzi ya wakuu waelekezi ambao watakuwa wakiwakilisha wakulima katika mikutano ya KTDA. Huku kumbuka kulikuwa na lawama mengi kutoka wakulima wa majani chai wakisema kwamba malipo yao ni duni, na hivyo basi uchaguzi huo uliweza kufanyika nao washindi wakaweza kutangazwa hiyo jana. Na hapa nyuma yangu kama unavyotazama ni kwamba maandalizi, wageni wakiendelea kufika hapa ili waweze kupata angalau kikombe cha chai na kuweza kumpongeza mzee huyu hapa kando anayefahamika kama Ronald Ngeny ambaye anafahamika tu sana sana kama Tingatinga. Na mpongezi sana kwa kushinda kinyang'anyiro hicho cha kuwa waelekezi wa KTDA. Labda kwa ufupi tu tuambie jinsi kampeni ilivyokuwa.
Jambo la kwanza ni kumshukuru wakulima wangu wa majani chai kwa kujitolea kuja kunipigia kura. Kampeni yetu ilikuwa kali sana kwa sababu uchaguzi yetu ni kupitia kwa shares ya wakulima. Vile walifanya ilikuwa kali sana kwa sababu mtu yoyote ambaye alikuwa na shares mingi hawakunipigia kura sana kwa sababu walikuwa wanahitaji mtu ambaye anaweza angalia hao kwa macho mbili. Sasa macho mbili ni kutoa kitu kidogo kidogo kwa hawa. Lakini ninawashukuru wale walionipigia kura, kwa wale walikuwa na shares 5, 10, 20, wote walisimama imara na mimi kwa sababu mimi nimekuwa na hawa katika shamba. Ya pili, changamoto kubwa sana ni uchaguzi ya majani chai. Ningependa niseme ya kwamba wabunge waende bunge wabadilishe sheria ya upigaji wa kura ili mtu mmoja apige kura na kura moja, kwa sababu changamoto kubwa ni kwamba mtu akichagua mtu na shares mingi, director akienda ndani ya factory ataajiri watoto ya wale wako na shares mingi. Hiyo inaonyesha pengo kati ya wale maskini na wale matajiri itaendelea kuwa kubwa kwa sababu
Kumaanisha si wakulima wote wa majani chai walipiga kura.
wakulima wote walipiga kura, lakini kuna wale wako na share 5, share 2, share 3. Hao inaonekana kama wananyanyaswa sana. Hiyo ndiyo maana ya kwamba nasema uchaguzi ipigwe kura kulingana na vile mtu anachuna chai yake, vile mtu anaenda kwa shamba. Unajua kwa nini wananchi walinichagua sana? Walinichagua kwa sababu saa zingine naenda mpaka kwa buying center, ninawaangalia kila siku, ninawapeleka hospitali, saa zingine naenda kwa rambe na maneno mingi sana ninawafanyia.
Mashirima anauliza sasa, wewe umekuwa director, kazi yako sasa itakuwa nini?
Kazi yangu ya kwanza ni kuhakikisha ya kwamba kila mkulima amepata haki yake. Kwa sababu gani? Kuna wakulima wengine ambao wanashirikiana na makarani ili wapate kilos ambao hawajachuna chai, wanatembea na karani mpaka jioni na mwisho mwisho wanapata kilo yao. Ya pili, umesema Martin Kosegy kwamba eti malipo ya majani chai ni kidogo sana. Sichaamini ya kwamba unasema ukweli. Wale wanapeleka chai kwa KTDA, wale wameshikilia hapo hapo hapo, wanapata bonus mzuri kulingana na kilos yao ile wamechuna. Kitu kibaya kwa wakulima wetu, wamekuwa wakiruka pande hii na pande hii. Hii kitu ambayo inaitwa liberalization ilikuja ikaharibu wakulima. Ya jambo la mwisho ni kwamba majani nini, ujenzi wa mafactories hapa kwetu imekuwa karibu karibu sasa.
Naam.
Sasa uchukuzi ya majani chai itakuwa rahisi. Ya mwisho nitapigania kuona ya kwamba hii watu chai ipelekwe kuanzia saa 4 saa 5. Hapa kwetu chai inapelekwa saa 2, saa 1:30 na wakulima watachuna chai mingi.
Naam.
Sasa ningependa niseme kwa niaba ya wakulima, mimi niko na shukurani kubwa.
Naam.
Tutakuwa HM tarehe 12 Tulinde chai. Chai ni uhai ya maisha ya wananchi.
Pongezi sana Ronald Ngenya anayefahamika kama Tingatinga. Rashid, ilikuwa siasa ya kukata na shoka, huku wengine wakiendelea kuipigia debe siasa ya mwaka 2012. Hapa tayari wameanza siasa zao na waliweza kuikamilisha hiyo jana. Sasa hapa ni kazi tu.
Shukran sana Martin Kosegy kuweza kutueleza mingi mabadiliko ili kuhakikisha kwamba kila kitu kiko shwari kija katika masuala ya kilimo.